Tuendelee. Tusome ushairi wa mwanamke kwa pamoja.
Jogoo anapowika, ana jambo atangaza, atangaza kuamka, limeshatanduka giza, giza limeshaondoka, uwache kujiduaza, mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke amjuza, amjuza kuamka, amulikwe na mwangaza, mwangaza umeshafika, aache kujilegeza, mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke ahimiza, ahimiza kutimka, mbio ili kujikuza, kujikuza si dhihaka, elimu kuitukuza, mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke amkuza, amkuza kuzizika, tamaduni za kuviza, kuziviza kwa haraka, mila zinazokumaza, mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke atukuza, atukuza amefika, kupokea yake tuza, tuza ya kurevuka, mwamko kutangaza, mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke akataza, akataza kutotaka, minyanyaso ya kuliza, kuliza na kuudhika, hakiye kugandamiza, mwanamke amka. Jogoo anapowika, mwanamke amwongoza, amwongoza umefika, muda wa kuongoza, kuongoza kwa hakika, umma pasi kujitweza, mwanamke amka. Tamati jogoo wika, mwanamke azoweza, azoweza kurauka, kwa bidii kujikaza, kujikaza na kutoka jikoni kulongiza, mwanamke amka.
Haya, kwa hivyo toa kichwa kingine ambacho kitafaa kwa ushairi huu. Unaona ni kichwa kipi kitafaa? Nyosha mkono. Naam. Dogo, hapana, hakuna jogoo anapowika kwa sababu haihusu jogoo. Inahusu nani? Kwa hivyo toa mada nyingine ambayo ni tofauti, kichwa. Naam. Unaangalia nani? Ni Faith. Unaangalia nani? Umewekelea vidole kwa uso. Haya, jibu basi hata kama umewekelea vidole kwa uso. Na hapana, wewe nakujua ni Ann. Waitwa nani? Patience. Majukumu ya mwanamke vizuri. Naam. Bidii ya mwanamke. Mwanamke tia bidii. Si umeambiwa hata kibwagizo ni mwanamke? Amka. Kinapaswa kupea nini? Mwelekeo. Kwa hivyo unaambiwa mwanamke pia unaweza kusema mwanamke jikaze. Haya, swali la pili ni ujumbe upi anautoa jogoo anapowika? Wakati jogoo anapowika. Naam. Anataka mwanamke aliyelala, anamwamsha mwanamke ambaye amelala, si ndio? Pili. Anaamsha mwanamke aliyelala. Pia
Kwa kuonyesha kumekucha.
Yani anamjuza mwanamke kuwa mwangaza umefika, mwangaza umefika. Unaangalia pale, haya unaambiwa jogoo anapowika anatangaza uamke. Na pia kwa sababu kumeshatandaruka anakwambia haya ya pili, angalia samahani, ubeti wa pili, mshororo wa pili, amjuza kuamka, amulikwe na mwangaza. Alafu ubeti wa tatu anamwambia jogoo anapowika afanye nini?
Akimbilie elimu, si ndio? Ubeti wa tatu, akimbilie elimu. Kwa hivyo kila unaangalia kila ubeti anaambiwa jogoo anapowika anasema nini? Ubeti wa kwanza anamwamsha mwanamke aliyelala. Ubeti wa pili anamwambia kuwa mwangaza umefanya nini? Umefika. Ubeti wa tatu anamwambia atimue mbio kunako elimu. Haya, ubeti wa nne anamwambia nini kuhusu tamaduni? Anamwambia nini kuhusu tamaduni Kilo? Vizuri sana. Azike tamaduni mbaya. Azike tamaduni mbaya. Ubeti wa tano, Wili, ubeti wa tano anamwambia mwanamke afanye nini? Washera. Vizuri. Wili, aerevuke, kuerevuka. Sita, anamwambia mwanamke afanye nini katika ubeti wa sita? Kuhusu kunyanyaswa anasema nini? Kutokubali au kutotaka kunyanyaswa, si ndio? Haya, saba, aanze kufanya nini? Aanze kuongoza jamii au aanze kuongoza nini? Umma. Aha. Na ubeti wa mwisho aende wapi? Amemwambia aende wapi? Alafu amesema jikoni, amekuita kazini au nje? Amesema jikoni, kwa hivyo aende ajibidiishe au aende kazini. Swali la tatu, eleza maana ya neno amka. Ukizingatia yale maudhui, yale mambo muhimu ambayo yameangaziwa pale. Amka inamwambia pale azinduke. Kuamka ni kuzinduka. Yaani aerevuke, ache ujinga, arevuke. Nne, andika vina vya shairi hili. Vina vya ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, kina cha kati ni kipi? Kaa vizuri sana. Na kina cha mwisho? Za. Vizuri. Eleza ufundi aliotumia mshairi kutunga shairi lake kwa kuzingatia matumizi ya maneno au msamiati. Ametumia ufundi gani? Amerudia rudia kule kwanza, maneno yamerudiwa rudiwa. Anaanza kwa kutumia maneno gani? Jogoo anapowika, si ndio? Kila ubeti hapo ni msamiati. Pia neno la mwisho katika kila mshororo linaanza mshororo unaofuata. Wakati mwingi huulizwi maswali haya, lakini vizuri tu tuyazingatie hayo. Ba, kwa kuzingatia mpangilio wa mishororo. Unaona mishororo vipi? Kila mshororo una beti ngapi? Una mishororo mingapi kila ubeti? Kila ubeti una mishororo minne. Ni tabia, una mishororo minne. Kila ubeti una mishororo minne. Mshororo wa mwisho umefupishwa, si ndio? Unasema hivyo tu. Pia ukizungumzia kuhusu mishororo, umesema mishororo imegawika katika pande ngapi? Nani amesema tatu? Pande mbili, isipokuwa nini? Mshororo wa mwisho ambao una kipande kimoja, si ndio? Una mgao mmoja, unasema hivyo tu. Kisha kuna kituo. Ni mshororo wa mwisho, hata si kituo, huu ni kibwagizo. Ni kibwagizo kwa sababu mshororo huu umerudiwa rudiwa. Si ni mwanamke amka? Umerudiwa na umefanya nini? Umerudiwa rudiwa na pia umefupishwa. Unasema kibwagizo au mkarara, au unaweza kuita kipokeo. Kimefupishwa. Na kule kufupishwa kwa huu mshororo huo kunaitwa msuko. Kufupishwa kunaitwa msuko.